Nchini wanaendelea kumuomboleza mwanasiasa wa zamani Grace Onyango aliyefariki hiyo jana. Grace Onyango alikuwa mwanamke wa kwanza humu nchini kuteuliwa kuwa meya na baadaye kuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa mbunge mwaka wa 79. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, waombolezaji walitoa wito kwa viongozi wa sasa kuiga mfano wa marehemu aliyekuwa mtulivu katika uongozi wake.
Siku moja baada ya Mama Grace Onyango kuipa dunia mkono wa buriani, jamaa na marafiki walifika nyumbani kwake kaunti ya Kisumu ili kutoa risala zao za rambirambi kwa jamaa na marafiki. Mama Grace alikuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa meya mwaka 1994 na baadaye kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kisumu Town mwaka wa 1979 na baadaye kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa Baraza la Luo. Waliofika hapa wakitoa wasifu kuhusu uongozi wake.
Mama Grace has not been a very controversial leader. She was a person whom you could reach. She was humble. And in development, if you want to see these street lights, Mama Grace was the first person to put the lights. And Mama Grace was the first mayor to develop Kisumu Kakamega Highway.
In as much as we've lost her, but we celebrate her because she showed us an example that even in that quietness, in that humility, you can still be a really a great leader without being abrasive.
Kinara wa Azimio Raila Odinga pia akimtaja Mama Grace kwa ushupavu wake haswa katika kupigania haki za wanyonge na watu waliokuwa wakikandamizwa kwa misingi ya kisiasa. Familia yake ikisema kuwa imepoteza kiongozi mashuhuri aliyejukumika kuwalea wanawe sita baada ya mumewe kuaga dunia mwaka 1969.
We have lost a mother, we have lost a father, we have lost a teacher, we have lost a friend. This is one lady who could pray for all of us.
Mama Grace aliaga dunia akiwa na miaka 98 alipokuwa akipokea matibabu baada ya kuugua kwa muda.
Molochwo kidwaro piny machon, Akech nyar Lari.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.